Tunazungumzia afya ya uzazi kwa vijana. Kwa hiyo hata ukiwa hapa we ni baba, ni mama, lakini itakusaidia sasa, utaona sasa kipindi hicho ni kitu gani ambacho hakikwenda vizuri au kitu gani ambacho wewe kama baba, kama mama unaweza ukamsaidia mtoto wako au mjukuu wako ukaelewa. Tuko pamoja jamani? Mnajisikiaje mpaka hapa? Asante sana. Nimesema mada yetu inasema afya ya uzazi kwa vijana. Katika mada hii tutaweza kuainisha nini maana ya kijana. Tunapoongelea kijana tuna maana gani? Tuko pamoja eh? Lakini pia tutaweza kutambua haki ya afya ya kijana, haki ya afya ya uzazi kwa kijana kwenye huduma zinazotolewa kwa vijana, kwamba kijana katika mambo ya afya ana haki gani kama yeye kijana. Lakini pia kueleza faida na uwekezaji katika afya ya uzazi na maendeleo kwa vijana. Kwa nini leo naongelea vijana? Kwa nini tumeamua kuwekeza kwa vijana, sio kwa akina baba wala kwa akina mama? Tumeamua tuwekeze kwa vijana. Lakini pia lengo la nne, tutaweza kutambua changamoto zinazowakabili vijana. Vijana kama vijana, mna changamoto nyingi ambazo mnazo, lakini kwa sababu hamjui, hamna taarifa sahihi za kuweza kupata majibu yenu, unajikuta mnajiingiza kwenye mambo ambayo sio. Lakini pia tutaweza kuona mambo yanayochangia vijana kuanza ngono mapema. Sasa hivi unajikuta vijana wanaanza ngono mapema na maambukizi ya virusi vya ukimwi yako juu kwa vijana. Ni mambo gani yanachangia? Usije ukawa wewe hapa ni baba au ni mama, unakuwa unamsotea kidole mtoto wa mwenzio. Yaani kama ameanza ngono mapema, kuna vitu vinachangia, hawezi kuanza hivi hivi. Tuko pamoja jamani? Lakini mwisho tutaweza kueleza mambo yanayochangia mimba katika umri mdogo. Mambo gani yanachangia mimba katika umri mdogo, na ni umri upi ambao ni sahihi basi kijana anapobeba abebe ujauzito, ni umri upi? Halo jamani, tuko pamoja eh? Sawa. Kama tuko pamoja, tuangalie utangulizi. Tunaposema afya ya uzazi kwa vijana, tunasema ujana ni kipindi cha mpito ambacho kina fursa nyingi ambazo kina matumaini kwa maisha ya kijana na baada ya ujana. Kwa hiyo ujana ni kipindi cha mpito ambacho tunakuwa tunatoka kwenye utoto tunaenda kwenye utu uzima. Mimi hapa mnavyoniona na miaka 42 nilipita kwenye umri wenu. Tuko pamoja? Mnapomuona mama hapa, mnapomuona baba, mnapomuona father, amepita kwenye huu umri. Kwa hiyo ujana ni kipindi cha mpito ambacho unakuwa unatoka kwenye utoto unaenda kwenye utu uzima, lakini ni kipindi ambacho kina fursa. Kwa hiyo ukiuharibu ujana wako, ina maana hautafikisha ndoto zako. Tuko pamoja? Mimi huwa najaribu kufikiria, nasema ina maana kuna kitu ambacho niligugi katika kipindi changu cha ujana. Ningeenda vizuri kabisa, nafikiri hata nisingekuwa nipo. Kwa hiyo kila mtu hapa alipo anajua kuna kitu gani ambacho ameisha kufanya hajatimiza ndoto zake. Kwa hiyo kipindi hicho ni kipindi ambacho ni cha mpito, ambacho lazima we kama kijana usipokuwa makini utajikuta hautatimiza ndoto zako. Tuko pamoja jamani? Lakini katika kipindi hiki baadhi ya vijana wanapita vizuri kabisa na mafanikio makubwa kufikia kipindi cha utu uzima, lakini wengine wanashindwa kulingana na changamoto wanazokabiliana nazo katika kipindi hiki cha ujana. Tuko pamoja? Kuna wengine wanapita vizuri mpaka wanafikisha ndoto zao walizozipanga, lakini kuna wengine kulingana na changamoto, hasa mabinti, wanashindwa kufikisha ndoto zao au kufikia ule utu uzima na uzee. Kwa hiyo katika kipindi hiki unajikuta katika kipindi hiki ndo kunakuwa kuna mambo mengi yanayochangia, ikiwemo mambo ya kiafya, kiakili, kisaikolojia na kiuchumi. Kwa hiyo katika kipindi hiki kama we kijana utaamua kuanza kuvuta bangi, utajaribu kwenye madawa ya kulevya, binti utajiingiza kwenye mikataba ya ngono, kwa hiyo utakuwa hautaweza kufikia malengo yako ambayo umeyapangilia. Kwa hiyo katika kipindi hiki sasa tunasema afya ya uzazi na ujinsia kwa vijana ikiwa duni ni chanzo cha matatizo. Ndio maana nimewaambia tuna lengo kule. Kwa nini tunawekeza kwa vijana? Tunasema afya ya ujana ikiwa duni ni chanzo cha matatizo. Kijana sasa hivi anapojiingiza kwenye masuala ambayo hayaelewi, matokeo yake tutakuja kupata vijana ambao ni wewe, kwa sababu ukianza kuvuta bangi sasa hivi au madawa ya kulevya, tunategemea miaka mbele sasa 10, 15 utajikuta wewe tayari ndio wale wanaokota makopo. Tuko pamoja eh?
Lakini baada ya hapo tuangalie kijana ni vitu gani anatakiwa shauriwe. Kijana anatakiwa ajiepushe na tabia zinazompelekea kupata maambukizi ya magonjwa ya ngono na virusi vya ukimwi. Lazima kama nyie ambao mko hapa leo, ambao ni wazazi, umemwona kijana unatakiwa mshauri. Bado huwa naukumbuka msemo wa Mama Kikwete, alikuwa anasema mtoto wa mwenzio ni wa kwako, mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kwa hiyo hata nyinyi ambao ni watu wazima, umemuona kijana anayefanya yaelekei, ongea naye. Sasa we kijana, mzee anaongea na wewe au mama, unamwambia wewe, kwani umemzaa? Usinifuatilie. Umeona? Utasema hivyo kwa sababu kama hujapata elimu, lakini kama umepata elimu utajua yule mtu mzima kuna kitu anachokihitaji kwako kukusaidia uweze kufikisha ndoto zako. Tuko pamoja? Sasa tujaribu kuangalia tunaposema kijana mnaelewaje? Tunaposema kijana mnaelewaje? Nini maana ya kijana? Halo? Nini maana ya kijana? Nabadilisha swali. Kijana, ujana umegawanyika sehemu tatu. Ya kwanza ni ipi? Tunaposema kijana imegawanyika sehemu tatu, au vijana umegawanyika sehemu tatu. Ya kwanza tuna ujana balehe. Ujana balehe tunasema miaka 10 mpaka 19, tunasema huyo ni ujana balehe, kwa sababu tunategemea miaka 10 mpaka 19 ndio kijana pale ana balehe, atavunja ungo. Kama ni mvulana ndio sauti itabadilika, yale kila kitu kwenye mwili wake kitabadilika. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tunategemea miaka 10 mpaka 19 kijana awe amebalehe. Sijui hiyo inaeleweka eh? Sitaongelea mabadiliko sana ya kimwili kwa sababu tayari tumeisha yapita, lakini hapa nijaribu kuwakumbusha kwamba inatakiwa sasa nyie sasa hivi nimesema mko kwenye vijana, mnaingia kwenye utu uzima, lakini ni vizuri muelewe sasa kwamba mtakapokuja kuja kuwa na familia ni vizuri kuongea na watoto wenu, kwa sababu tunajikuta katika umri ule wa balehe miaka 10 mpaka miaka 19, unajikuta kijana hana taarifa sahihi. Mama alikupa taarifa sahihi kwamba utabalehe sasa. Yeye atuambie, wavulana kaka hapo, unaona kaka kupata. Sitaki kuongea mengi, lakini anajua yaliyomkuta. Kwa hiyo akikutana na mambo ya ndoto nyevu, utamwambia rafiki yako, si ndio? Matokeo yake atakwambiaje? Unaona haya, anaelewa. Kwa hiyo ninachowashauri ni kwamba sasa kwamba tutaenda kwenye utu uzima, tutakuja kuwa na familia, hata wengine mna familia, ni vizuri mwanze kuongea na vijana wenu ili anapopata yale mabadiliko ya kimwili asihangaike, asiende kwa vijana wenzake kupata taarifa ambazo sio sahihi. Tuko pamoja eh? Unajikuta binti anavunja ungo, matokeo yake anakuja na mimba. Akija na mimba unaanza kusema yani wewe kijana umenishinda, umepata mimba, lakini ungeweza kumwambia ni mabadiliko haya ni ya kawaida. Angeweza kujua kwamba nisifanye moja, mbili, tatu, nne. Lakini unajikuta kijana hujamwambia kwamba wewe unapobalee vichocheo vyako kwenye mwili vitaongezeka, vikiongezeka utahitaji kila kitu kuwa tomato, kila kitu unahitaji kujaribu, utaanza kuwa mbishi. Sasa matokeo yake wewe baba ukimwambia kijana wangu nenda ukachote maji, anakuambia wewe bibi vipi wewe? Umeona eh? Sasa kwa sababu hujawahi kuongea naye utaona mtoto wako ni mbishi, lakini ungekuwa umeongea naye ingekuwa ni rahisi. Na nimejaribu kuongea nimejaribu kuongelea kuhusu kijana balehe kwamba kijana kuna maana za kijana kwamba kuna kijana balehe, lakini pia tuna youth ambao ni kijana wakati na tuna kijana. Kwa hiyo kijana balehe ni mtu yoyote aliye katika umri wa miaka 10 mpaka 19, lakini pia youth ni mtu yoyote aliyo katika umri wa miaka 15 mpaka 24. Kwa hiyo tunapoingia kijana yule mwingine wakati tunasema ni miaka 15 mpaka 24. Lakini pia tunapoingia kwa kijana sasa tunasema ni mtu yoyote ambaye yuko kwenye umri wa miaka 10 mpaka 24. Kwa hiyo usije ukamwona mtu ana miaka 11 ukasema we ni mtoto. Sisi tunapoingia kwenye mambo ya afya tunasema yule ni kijana. Na ndio maana sasa hivi ukifuatilizia mambo yamebadilika, sio kama zamani. Zamani mtu alikuwa anavunja ungo akiwa na miaka 15, 14, lakini sasa hivi mpaka miaka 9.
Fuatilizia, nafikiri ni Kenya, mtoto alibeba ujauzito akiwa na miaka 11 na kadhaa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tunataka miaka 10, usije ukawa hapo ukasema mtoto wangu ana miaka 11, hapana nisimfundishe. Hapana, anatakiwa aelewe afya ya uzazi kwa vijana, lakini ataelewa kulingana na umri wake, si ndio? Kulingana na umri wake, ana miaka 10, anza kumwambia yale mabadiliko kwamba ni kipindi ambacho anapita, ataona mabadiliko yake ya kimwili. Kama ni matiti yataanza kuota, kila kitu kitaanza kubadilika kwenye mwili wake. Tuko pamoja jamani? Hivyo ni vitu ambavyo inatakiwa muifahamu. Lakini tuangalie haki ya afya ya uzazi kwa kijana, kwamba kijana ana haki gani. Tunasema kijana ana haki stahili ya mtu ambaye anaweza kupewa au kupata. Kwa hiyo kijana ana haki ya kupewa haki kama watu wengine. Lakini pia kijana ana haki ya kumiliki na kuheshimiwa. Usiwe wewe kama mzazi ukamwambia fulani njoo bwana wewe, mbwa wewe, nyau wewe. Hapana. Tuko pamoja? Huyo ni kijana, ana akili, kwa hiyo ana haki ya kuheshimiwa kama watu wengine wanavyoheshimiwa, lakini ana haki ya kulindwa. Tuko pamoja eh? Wewe usipomheshimu yule kijana, ataenda kutafuta sehemu ambako atapata upendo na mapenzi ya kweli. Tuko pamoja eh? Wewe unamwambia kijana, huyu mtoto wangu ni mheshimu nini? Lione wewe, wewe paka wewe. Hivi kwa kina baba si mnayasikia haya maneno kwa kina mama? Sasa mimi mtoto wangu ukimwambia hivyo huwa anacheka. Hivi mama ulizaa paka? Unasemaje sasa kama mzazi? Tuko pamoja eh? Lakini ninachotaka kuambia kwamba wana haki ya kuheshimiwa na kupendwa hawa vijana, nikiwa na maana msipowapenda atatafuta sehemu nyingine upendo. Nani amemsababishia? Ni mzazi. Tuko pamoja jamani? Lakini pia tunasema kijana ana haki ya kupata huduma bora ya afya. Ana haki ya kupata huduma bora ya afya. Kwa hiyo kama mzazi, kama mlezi, kijana wako anaumwa, ana haki ya kwenda kwenye matibabu. Lakini pia ana haki ya kupata elimu, habari na taarifa sahihi. Elimu, habari na taarifa sahihi, sio akae tu. Yaani sisi vituoni hatufundishi vitu vya ajabu kivile. Kijana akija tunajua ana vitu vingi vinavyomsonga kwenye mawazo ambavyo hawezi kuvifanyia kazi. Kwa hiyo anahitaji apate taarifa sahihi. Atazipata wapi? Anazipata kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini anazipata kwa mzazi wake au mwalimu wake. Lakini ana haki ya kutonyanyaswa. Kijana kama kijana ana haki ya kutonyanyaswa. Kwa hiyo hata nyie mnaonisikiliza, kama unaona pale unapoishi jirani yako kuna kijana ananyanyaswa, lazima utoe taarifa kwenye vyombo vinavyohusika. Hasa wale wenye ulemavu wananyanyaswa sana. Tuko pamoja eh? Lakini na wenyewe wana haki. Hamna aliyependa kuzaliwa akiwa na ulemavu. Wengine wanaupata wakati wa kuzaliwa, wengine wakiwa tumboni, mwingine mtoto ameisha kuwa ndani ya miaka 5 ile ameugua malaria akapata degedege. Matokeo yake anapokuwa ndio wale watoto wanaokuja kuwa madhaifu kwa sababu ya uzembe wao mapema. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo sio kwamba yeye alipenda. Kwa hiyo wana haki ya kutofanyaje? Ya kutonyanyaswa. Lakini pia kijana ana haki ya kulindwa kutokana na hatari zote zinazotokana na magonjwa ya ngono na virusi vya ukimwi. Kijana kama kijana anatakiwa alindwe. Kumbuka huyu kijana ana mambo mengi kichwani. Tuko pamoja eh? Ana vitu vingi sana, hana taarifa sahihi. Kwa hiyo usije ukamuona kama wewe mtu mzima unatembea unamuona anavyoifanya ukasema atajijua bwana. Hapana, ana haki ya kulindwa kutokana na virusi vya ukimwi na magonjwa ya ngono. Nikiwa na maana kwa sababu gani? Kwamba tusipowalinda hawa vijana, kesho na kesho kutwa sisi ambao ni watu wazima sasa tutazeeka. Tukizeeka hii nchi itakuwa ya nani? Na ndio maana sasa tunawekeza kwa nani? Kwa kijana sasa hivi. Tuko pamoja jamani? Lakini tunasema ana haki ya faragha na usiri wakati wa kupatiwa huduma za afya. Kabla tujaanza kutoa afya ya uzazi kwa vijana, ilikuwa vijana mnapoingia kwenye huduma zetu za afya, daktari au nesi anaweza kuwaambia ingieni nyie vijana, ingieni. Wewe unaumwa nini? Wewe unaumwa nini? Wewe unaumwa nini? Kila mtu anajieleza, lakini sasa hivi hatuna. Yaani kijana akienda kwenye matibabu anaingia yeye kama yeye, anajieleza kwa sababu ana haki ya kupata usiri na faragha. Mimi kwangu akija baba amemleta kijana wake, yuko saa ngapi? Saa 10. Una miaka mingapi? Na miaka 13, 14. Huwa anamwambia baba kaa, kwa sababu najua akiingia na baba atasema. Atasema kwa nini?
Kama kijana ameshaanza ngono, amepata magonjwa ya ngono, hivi yupo baba yake hapa atataja? Eti jamani, hawezi kutaja. Na ndio maana tunasema wana haki ya kupata faragha na usiri. Kama kijana anaumwa, unaye kijana wako, mpeleke hospitali. Wakati wa kuingia kwa daktari, mwambie ingia mwenyewe, ujielezee kila kitu. Pale atajieleza kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Lakini wewe ukikaa hapo hatajieleza. Mimi nilipoanza mambo ya afya ya uzazi kwa vijana, tulijikuta tunaenda mashuleni, ukitoka mashuleni unaona mwalimu anakupigia, aisee, nitakuletea mabinti wangu nyumbani, mimi naona nimeshindwa kuongea nao, wewe ndio uweze kuongea nao. Wapo wazazi hata hapa tupo, si ndio baba? Unaweza ukajikuta mama hawezi kuongea na binti wake kwamba utavunja ungo, utafanyaje, utafanyaje, utafanyaje. Hata wewe unaweza ukajikuta huwezi kuongea naye, lakini ukija kwangu mimi atanielezea, au hata kama ameshaanza mambo ambayo sio, ataweza kunielezea kwa sababu mimi ni rafiki yake wa karibu. Na nikiwa naongea na kijana, hata wewe mzazi, ongea kama wewe ni kijana, usiongee kama mzazi. Ukiongea kama mzazi hatafunguka. Wana mambo mengi hapa, hatafunguka hata kidogo.